Mara baada ya kumalizika kwa mechi ya hisani Mwamnyeto Foundation wakiwa hapa Morogoro, uzuri tumekutana na watu wa soka wenye mpira wao. Kocha yuko hapa MEXIME, tunaye hapa moja kati ya wanahabari, wachambuzi na wanasoka mahiri Digala Shafii Dauda. Sasa kwa heshima ya taadhima tuanze na nani? Kocha, tuanze.
Kocha, kocha, kocha ndiye boss.
Kocha. Wewe mchezaji wake leo hii.
Huyu bosi boss. Eh.
Yes, bosi bwana, huyu ndiye manager wa timu hii ya Mwamnyeto Foundation leo hii. MEXIME, kwanza nikupongeze, lakini nikupe pole, mmepoteza mchezo. Binafsi mechi hii ulikuwa unaichukulia kwa uzito wa namna gani na dhima ilikuwa ni ipi haswa? Tunafahamu kurejesha kwa jamii, lakini furaha kiasi gani kuona Morogoro watu wameitika na wamekubali kupokea kile ambacho mmewaandalia?
Kwanza kabla sijawapongeza Mwamnyeto na Gift, kwanza niwapongeze watu wa Morogoro. Kwa kweli wameitikia vizuri. Mwitikio ni mzuri kwa sababu hiki ni kitu cha kijamii. Kwa kweli wameitikia vizuri. Na pia pili niwapongeze Mwamnyeto na mwenzie Gift kwa kunani kitu kama hichi. Kwa sababu sisi kipindi chetu tunacheza tulikuwa vitu kama hivi hakuna. Lakini sasa hivi wadogo zetu wanakuja wanavifanya. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza sana.
Yes, kwa ukiangalia nyakati zenu na nyakati za sasa hivi soka limepiga hatua sawa, lakini hiki ambacho kinafanyika hususan kwa kipindi hiki ni bora sana kulinganisha na kipindi chenu.
Ndio, ni bora. Hii ni nzuri. Ni nzuri, inaleta hamasa. Morogoro sasa hivi kuna timu moja tu Mtibwa na ipo kule Tuliani, lakini unaona watu wameingia wengi kuliko hata michezo ya ligi. Kwa hiyo ni vizuri.
Inawezekana Jamhuri leo imeingiza watu wengi kuliko mechi za ligi.
Ndio kabisa.
Yes.
Kuna mechi nyingine zinachezwa za ligi haziingizi watu wengi kama walivyoingia leo.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza wana Morogoro.
Neno lako sasa kwa mashabiki, wachezaji ambao wamejitokeza leo hii. Tunafahamu mchezaji kwa kwenye likizo kumvuta, kumleta aje ashiriki kwenye mechi ya hisani si jambo rahisi.
Kikubwa ni wachezaji wa sasa hivi kwa kweli ni professional. Unaona, mtu kama Chama sasa hizi angekuwa Zambia huko kapumzika, lakini kaitwa kwenye jambo kama hili na amekuja ameshiriki vizuri tu, kajitoa. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinatakiwa. Kwa hiyo mimi nawaomba wachezaji wote waendeleze vitu kama hivi. Ligi inapokwisha basi matamasha haya yawe mengi tu ili kuchangia kile mmeshafanya kwenye ligi. Kwa hiyo ikiwa tamu mnarudisha kwa jamii. Kwa hiyo ni vizuri.
Coach, neno lako basi kwa hawa ambao wameanzisha haya mashindano, na nawazungumzia Mwamnyeto lakini pia Zawadi Mauya.
Na nimeshawapongeza tangu mwanzo. Kwanza nikaanza na mashabiki na nikaja kwao kina Zawadi Mauya. Kwa hiyo ni jambo zuri walilolifanya.
Kwenye kikosi chako leo umebeba wanasoka, wanandinga wakubwa. Chama alikuwepo, Diki walikuwepo, nyota tofauti tofauti. Digala pia alikuwepo ndani yake.
Ndio.
Binafsi performance zao wote kwa ujumla umeridhishwa zaidi na nani?
Performance ni nzuri kwa wote. Umemuona Shafii hapa, visigino umeviona.
Ndio.
Kwa upande ule alikuwa Abudi. Kwa hiyo yani familia ya mpira ndio iko hivyo. Ukimtupa akosei. Kama mtu sasa umemwamsha anajua kuendesha baskeli, ukimpandisha tu, au dereva hata alewe vipi, ukimkalisha tu kwenye kiti pale anafanyaje? Kwa hiyo ni watu wa mpira.
Inakuwa ngumu kiasi gani kuandaa kikosi? Unakuta kwenye timu wapo wachezaji ambao wanatoka kwenye timu tofauti tofauti. Tumeona wapo wachezaji wa Simba, Yanga, Azam, wapi. Inakuwa ni ngumu.
Mpira njia zake ni zile zile tu. Mpira ni njia zake ni zile zile. Mpira utofautiani. Kwa hiyo wewe utacheza 4-4-2, 4-3-3, 3-5-2. Hiyo ni misemo ambayo nyinyi ambao hasa watu ambao sio wa mpira, msiojua mpira. Hiyo ni misemo tu ambayo haitumiki kwenye nani. Mpira ni mchezo vyovyote upange, lakini mpira ni mchezo ambao una njia zake zile zile zinazofanana.
Yes. Sisi na wewe tunamalizana hapa kocha, lakini naomba utupe siri nyuma ya mpira wenyewe.
Ndio.
Tunafahamu wewe ni mwalimu, Shafii yeye ni mchambuzi.
Ndio.
Mnaweza mkawa mnakosoana kwenye kuhakikisha kwamba tunajenga soka letu. Kuwa kwenye jambo moja, mnafanya kitu kimoja, mnaongea lugha moja. Binafsi mpira una tafsiri gani kwako?
Binadamu bwana kukosoa ilivyo. Unaona, alikuja Yesu hapa katumwa. Umeona, lakini watu walikuwa wanamkosoa. Na ambaye yule ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutuokoa. Kwa hiyo yule walikuwa wanamkosoa. Sasa sitakuwa sisi bwana. Kwa hiyo binadamu yani ndio wazoee hivyo. Umeona? Kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Unaona? Kwa hiyo mtu kwake anajisikia kusema sawa. Na ndio maisha yanakwenda hivyo. Huwezi kufanya kazi ambayo kila siku bila kukosolewa. Kwa hiyo ukikosolewa na wewe unachukua yale mazuri, unayafanyia, unachukua yale mazuri unaendeleza, na unachukua yale makosa unayafanyia kazi. Kwa hiyo kukosolewa kwa binadamu ni jambo la kawaida tu.
Mimi nikushukuru sana kocha.
Asante.
Yes.